Chamazi na nilizungumza na Zaka hapa juzi tu na nikaona mtu mmoja hivi ameposti picha nzuri nzuri na akasema yuko Chamazi. Nikajiuliza hii Chamazi gani? Akaniambia wewe ufiki. Leo nimefika bwana na nimepaona. Hongereni sana, pazuri.
Umefanya tour ya kutosha kweli?
Sijafanya nzuri sana lakini
Ah, basi hujapaona bado Chamazi. Yaani ungetakiwa upite sehemu zile zenyewe. Humu ndani ya hii complex kuna sehemu kama Ibiza. Yaani kuna zile sehemu za bata zile zipo sehemu kama Ibiza, sehemu na Miami. Manhattan sio sehemu ya bata. Miami ndo kuna bata, yaani sehemu kama hizo. Zimo humu ndani. Kwa hiyo hujapata bata kutembelea.
Bado.
Ungesema mapema kama unakuja, ningekutembeza, ningekupa tour ya Azam Complex.
Sasa kuna watu wanakuja hapa na wanasema kwamba wao wanaona hapa ni nyumbani zaidi kuliko nyinyi wenye nyumbani kwao. Unaweza ukazungumza hili kivipi?
Wakina nani kwa mfano?
Timu kama Simba, Yanga wanasema kuja hapa wanapata mabao mengi, lakini nyinyi wenyeji hampati mabao hayo.
Sisi tushafunga mtu 9 hapa, wao wameshafunga 9. Sisi tushapiga mtu 9 hapa, mabao mengi mangapi? Hizi 5 sisi tunawapiga watu mara nyingi, hizo zinatokea tu. Yaani wao wenyewe tulikuwa tuwapige 7 si 9 pale Taifa, mechi ile ndio tuwafunga 1-0 ile. Ile mechi goli 9 zilikuwa ziingie pale siku ile. Kwa hiyo inatokea tu hivyo, siku moja unamotea kama huyu unampiga hivyo wanavyompiga wao, basi na wenyewe basi wameotea tu, huwezi kumpiga.
Sio ushindi halisi.
Ah, ni ushindi halisi, lakini yani unajua ukisema sio halisi ni kama vile wamebebwa. Hapana, wameshinda halali na ni ushindi wao halisi, lakini papato papato.
Kesho wanakuja tena hapa timu nyingine ya Young African. Mnawapokea tena nyinyi na uwanja mnawapa.
Sisi tunapiga pesa, yani hii mechi hiyo wamecheza ile milioni 6 na wale kesho milioni 6, 12, sikukuu safi.
Sikukuu?
Safi, unapiga kwanza Easter, Pasaka Jumapili, afu Idi inakuja. Yaani hela za Simba tunakula Pasaka. Hela za Yanga Idi.
Kwa mmeweka mkakati nyinyi.
Sasa ukiona uwanja unapata hela, unapata raha tu.
Wao ambao hawana.
Watajijua wenyewe. Watuletee si hela hapo, tupige hela.
Lakini Ally Kamwe amekuja hapa na jinadi huu uwanja Azam hautumii bwana, tumekuja sisi tunaomba hapa ndo pawe kwetu.
Ah, sisi tutatumia hela zao kwenye sikukuu. Uwanja wacha watumie, sisi tutatumia hela zao kwenye sikukuu.
Uwanja?
Wacha watumie wao.
Mwisho kabisa zungumza kidogo kuhusiana na Azam FC leo.
Ya, tuna mchezo muda si mrefu hapa na Mtibwa. Tunajua Mtibwa timu ngumu na watakuja kuwakiwa na hasira kwa sababu tumetoka kuwatoa kwenye Azam Sports. Kwa hiyo wachezaji wanatambua hilo, mwalimu kaandaa timu vizuri, inshallah tutashinda tena leo.
Haya, inshallah mtashinda.
Asante sana.
Haya, shukrani.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.